Wananchi wa kijiji cha Kanikelele kata Lupembe wilayani Njombe wanaopindukia 4430 wanatarajia kunufaika na mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi milioni 450 kutokana na kusubiri maji kwa miaka mingi bila mafanikio.
Wananchi wa Kanikele tuna miaka mingi toka nizaliwe. Sasa hii bahatika mradi wa maji uingike kwa mwaka huu ndio kwa mara ya kwanza. Tunafahamu kwamba manufaa yetu sisi kama si wakazi wa Kanikele, maana itakuwa imetutua mama ndoo kichwani. Kwa mfano sisi kama milima hivi mnaviona maji hapo, unaenda unatenga chungu cha nani cha mboga, unaenda mtoni unafuata maji hadi masaa mawili unarudi chungu kimeungulia. Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu wa maji kwa kijiji chetu cha Kanikelele.
Kwa kweli sisi tunawashukuru. Mtarajio wetu ni kutaka kuendeleza maendeleo yetu ya kijiji pamoja na sisi wananchi tuweze kunufaika na hayo maji, tusipate tabu kuteremka mtoni au yani kuhangaika.
Ujenzi, uchimbaji na ulazaji wa bomba kwenye ile bomba kuu. Lakini kwa upande wa usambazaji maji kilomita 16 ambazo tumeshaanza ni kilomita 13 uchimbaji, lakini kwenye kilomita 9 ulazaji wa bomba na uunganishaji.
Wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa ndiye aliyemleta Haji Manara ambaye anasema anaamini atakwenda kuitangaza wilaya ya Njombe vyema pamoja na miradi yake.
Lipo ni zaidi ya kilomita 90 na kutoka barabara kuu ya kutoka Njombe kwenda Songea. Sio kwamba yani sio karibu, kwa sababu tunatumia njia ambayo sio barabara ya lami. Lakini wananchi wa hapa mmepata mradi wa maji, hamjapata? Makofi na vigelegele kwa Mama Samia.
Hospitali ile Mheshimiwa Rais alianza kutupatia shilingi milioni 500, akatupatia bilioni 1, akatupatia shilingi milioni 300, akatupa shilingi milioni 500, na sasa tena akaja kupatia milioni 420 za Uviko, na sasa ametupatia shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa maodi. Kwa hiyo shughuli pale inaendelea vizuri na ninaamini kwamba ikikamilika utatoa huduma nzuri sana kwa wananchi wetu.
Kwa upande wake Haji Sunday Manara, msemaji wa timu ya Yanga, amesema miradi hiyo ya maji inapaswa kutekelezwa kwa viwango vikubwa na iwanufaishe wananchi, kwani rais ana mapenzi mema na Watanzania.
Zaidi ya uhai. Kama watu wanakwenda mabondeni kilomita kadhaa kusaka maji ambayo ni matumizi ya kila siku, lazima serikali yetu itoe kipaumbele kikubwa sana kwenye miradi ya maji. Taifa hili lina vyanzo vingi vya maji, ni namna sasa ya kuvitumia hivyo vyanzo, kuvifikia watu, kuvifikia na kuweza kuyatumia hivyo vyanzo ambavyo Mungu ametubariki navyo. Sisi hatuyasaki maji kwa njia ya mvua, sijui tutegemee mvua inyeshe. Vyanzo vipo, ni hawa wahandisi wetu sasa kubuni hiyo miradi na serikali kuweza.